Virusi vya korona. Kwa maana hiyo, viongozi wetu wanazidi kusema kwamba ugonjwa huu wa korona bado upo. Hilo libaki kuwa ni swala msingi kwetu waandishi wa habari, na ninyi ni vyombo muhimu wa kuwasisitiza watu watambue kwamba ugonjwa bado upo. Na kwa sababu bado upo, tahadhari zilizotangazwa na Wizara ya Afya lazima zizingatiwe kwa makini. Tahadhari kubwa ambazo zimesisitizwa mpaka sasa ni ile ya kutunza umbali kati ya mtu na mtu, umbali wa mita 1 na hata zaidi, na vile vile kuvaa barakoa. Barakoa ambazo zinafunika pua na mdomo, kwa sababu humo ndipo pumzi inatokea, ambamo humu ndimo kama mtu amepata hivi virusi anaweza akavisambaza kwa wengine na kuviacha katika mazingira anapokuwa anaongelea. Lakini zipo zile tahadhari zingine za kuosha mikono, kwa sababu mikono inagusa sehemu mbalimbali, na katika kugusa unaweza kujikuta umegusa mahali ambapo hivi virusi vipo na ukaondoka navyo ukavisambaza. Kwa kila mara tunahimizwa kuosha mikono. Lakini pia tunaambiwa kwamba kuna watu ambao wanashughulika na huduma za lazima za kila siku kwa watu. Kuna madaktari wetu na kuna manesi, lakini zaidi sana kuna watu wengine ambao wanatoa huduma kwa jamii kama mapolisi. Tunapenda kabisa kuwapongeza mapolisi wetu. Nchi nzima ukipita unakuta polisi wote wamevaa barakoa, inafurahisha. Unaona mahali ambapo watu wamepewa agizo na kila mtu anaheshimu. Hivi juzi na jana, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa Dodoma na alipokuwa safarini, amehimiza kuwaambia watu kwamba janga la korona ni kama tuko kwenye mazingira ya vita, na kila nchi lazima iwe na mkakati wake wa kupambana na hili janga la korona. Rais amelitamka vile kwa uhakika kabisa, na akasema korona ipo, lakini shughuli za kawaida lazima ziendelee. Wananchi lazima wabaki na majukumu yao ya kujitengenezea mahitaji yao ya kila siku, na lazima uchumi wa nchi uendelee. Na rais ametamka hivi si kwa kuonyesha tu kwamba Tanzania tu ndio tunachukulia kwamba shughuli ziendelee tu peke yetu. Zipo nchi mbalimbali ambazo zimeshaanza nchi mbalimbali ambazo zimeshaanza kuachia watu wake taratibu taratibu kwa ajili ya kuwa kwenye shughuli zenye mikusanyiko, lakini mikusanyiko inayozingatia umbali wa mtu kwa mtu. Lakini kuna nchi ambazo tangu ugonjwa uanze pia hazikuchukua hatua kufungia watu wake ndani kama vile Sweden na Singapore na Korea Kusini. Lakini pia Tanzania na sisi tumefanya vile vile, hatukuwa peke yetu. Kuna watu wamesema, oh jamani, watu wajifungie ndani, lakini tunajua kabisa kila nchi inapokuwa kwenye hali ngumu inaangalia mengine yaliyo muhimu zaidi. Unaposema kujifungia ndani, wakati wewe lazima utoke ukachunge ng'ombe, utoke ukalime, utoke ukatafute maji, utoke ukatafute mboga, utajifungia ndani, utakula nini? Unapojifungia ndani, familia moja mko watu 8, nyumba ndio hiyo ndogo, watu wanalala kwa makundi. Sasa unaposema wajifungie ndani, mazingira yale yanawezekanika? Kwa hivi nchi yetu litafakari na serikali ikatoa mwongozo wa watu namna ya kuendelea na shughuli zao na kuchukua tahadhari. Na tunashukuru Mungu, watu wameelewa kwamba tunapaswa kupambana na gonjwa la korona huku tukiongozwa na Wizara ya Afya, lakini tukifuata pia miongozo ya viongozi wetu wengine katika jamii husika. Kwa hivi sisi tunaungana na serikali katika hili la kupambana na korona tukiagizwa na Wizara ya Afya. Hata rais jana alipokuwa akiongea amesema tuwasikilize Wizara ya Afya, madaktari, wataalamu wetu watuongoze. Ndicho alichosema. Sio kila mtu atatupa mwongozo.
Ni Wizara ya Afya ndio inatoa mwongozo, na Wizara ya Afya inafanya kazi kwa karibu sana na wanasayansi mbalimbali duniani, lakini pia inafanya kazi kwa karibu sana na Shirika la Afya Duniani, World Health Organization. Na hawa wote wanatoa viwango na vigezo vya kuchukua tahadhari ambazo kila mtu akizishika ugonjwa huu tutaushinda. Tunapoelekea sasa katika kufungua shughuli ambazo zilikuwa zimesitishwa kama wanafunzi kurudi vyuo vikuu, wanafunzi wa form 6 kwenda kwenye maandalizi ya kumalizia masomo yao na kufanya mitihani, lazima tukubali tu kwamba jukumu la viongozi wa mashule, viongozi wa vyuo lazima wazingatie masharti ya Wizara ya Afya jinsi ya kukaa madarasani na jinsi ya kuendelea kutoa huduma zao za kitaaluma, ikiwa ni kujifunza, kufanya tafiti na mengineyo yanayoendana na shughuli za kitaaluma, pamoja na kujikinga na korona. Lakini mahitaji mengine ya msingi bado yanahitajika. Pamoja na kupambana na korona, bado tunahitaji chakula, tunahitaji kwenda hospitali, magonjwa mengine bado yapo. Kwa hivi Rais kuruhusu shughuli hizi ziendelee ni kusema kwamba jamani, tunaweza tukafa na mengine eti kwa sababu tunapambana na korona. Tunaweza kupambana na korona lakini watu wakafa kwa njaa, vijana hawana kazi, mahoteli yamefungwa, restaurant zimefungwa, mbuga zetu za wanyama zinahitaji kulindwa na nini, maskari wale wanahitaji kulipwa. Na hii inaonyesha bayana kwamba lazima shughuli za kiuchumi zinazoingiza kipato kwa familia moja moja lazima ziendelee. Shughuli za kiuchumi kwenye viwanda lazima ziendelee. Shughuli za kiuchumi sijui kwenye masoko lazima ziendelee. Misongamano lazima izingatie umbali. Ndio hicho tunachoelekezwa. Kwa hivyo wapendwa waandishi wa habari, nyinyi ni watu wa kuendelea kutoa huduma ya kuelimisha watu. Ni kweli wanaweza wakajitokeza watu wengine wasema, lakini jamani sokoni, lakini kuna watu wasipoenda sokoni hawali, masupermarket yale sijui wapi wapi. Watu wa kawaida asilimia zaidi ya 90 wa Tanzania hawezi kununua vitu supermarket, wanaenda sokoni. Sasa tukisema na hayo yafungwe, watu watakula nini? Kwa hivi ni bayana kwamba tumeambiwa hivi endelee, lakini tuzingatie masharti, na kila mtu anapaswa kuchukua hili swala kwa kuguswa na dhamiri yake, na lazima tuongozwe na utu. Na ndio maana hapa tunaona tofauti ya Tanzania na nchi zote duniani, ambapo kiongozi wa serikali, viongozi wa serikali wamesema tunatumia sayansi na wataalamu mbalimbali wa afya kupambana na korona, lakini lazima watu waongozwe pia na maadili ya kidini. Na ndio maana rais anasema Mungu hawezi kututupa. Na uzuri wa Tanzania tuko kwenye dini moja au nyingine, na hili ni jambo ambalo tumeambiwa linatusaidia sana kujenga watu katika dhamiri, kujali wengine, kuwajibika kwenye dhamiri yako na kuto kuogopa tu sheria, lakini kumwogopa yule aliyemuumba mwanadamu. Na hii imesaidia sana kujengea watu ule moyo wa kutokuwa na woga na kutokuwa na hofu isiyo na maana, kwa sababu wakati mwingine mtu akiwa na hofu anashindwa kupangilia vitu vyake vizuri. Kwa kifupi, waandishi wa habari, ujumbe wetu ndio ulikuwa huu, ambapo maaskofu wetu wamesisitiza.